Oh, naifungaje?
Najiuliza.
Itafungaje? Yanga hii itafungaje?
Hii unaifunga.
Bana, kabla hatujahamia kwa mchungaji, kwa dokta, kabla hatujahamia kwa mchungaji, labda kwa mwana Yanga sasa ambaye anawatazama anaweza kujiuliza kipi hasa ambacho kimewafanya nyinyi mpaka mnaamua
Eh.
Mfurahie.
kufanya sherehe,
Ah, sisi raha tu tumeamua na mahela yetu tunayo ya kula sehemu.
kwamba baada ya yeye Yanga kufungwa na Tabora nyinyi mnafanya sherehe.
Kwa balozi sehemu sio lazima.
Ukiwa na mahela yako unakuja Nino's tu hapa, msosi mzuri na kula zako fast. Kuna shida gani? Kuku wa kuchoma nini ama biriani, shida gani? Raha amefungwa Yanga ndio furaha yetu sisi. Yanga akifungwa ndio furaha yetu sisi. Yaani mwana Simba kufanya sherehe Yanga akifungwa ni kawaida. Na haijaanza leo, toka mwaka 1996. Maneno nzuri, yes. Kwa hiyo binafsi ni haki yetu bila mchungaji kuja kula chakula cha VIP hapa, na sisi wenyewe tuna haja ya VIP kwa standards ambazo sisi tunazo kwenye jamii.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sehemu pekee ambayo tunatakiwa kula ni hapa.
Sasa tunaona tayari mnaongoza ligi kwa maana ya kwamba tunakwenda international break tayari nyinyi mpo kwenye msimamo pale juu,
Yes, of course tuna alama 25 na goli 21 za kufunga, tuna goli 3 za kufungwa, maana yake goal difference tuna goli 18. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, maana yake sisi ndio vinara kwa pointi 25, tunaongoza ligi, anayefuatia ni Yanga Afrika au Ngogwe, lakini sisi ndio tunaongoza kwa kufunga magoli, ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi kuliko timu yote Tanzania mpaka dakika hii so far kwenye NBC Premier League mzunguko wa 10. Maana yake hii inatupa confidence kuelekea mchezo wetu wa kimataifa wa group stage ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho tarehe 27 kufanya vizuri. Yes.
kwamba sasa tayari kwenye msimamo pale maana yake hamshuki.
Ah, tunashukaje? Tushapanda. Si hatuwezi kushuka kama Nino's Restaurant. Yaani si hatuwezi kushuka. Sisi tuko juu kama Nino's Restaurant. Na leo tuko binafsi tunashukaje? Au unasema haiwezekani kushuka.
Haiwezekani, haiwezekani.
Sisi tumeshakaa pale juu, tunatamba kama Nino's Restaurant, hatushuki mpaka tunachukua ubingwa wa NBC Premier League.
Sawa, hem tuje, umemtaja Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Dokta, kama mchambuzi mwanamichezo, unadhani labda ni kipindi ambacho wachezaji huwa wanakipitia kama inavyosema kwamba mchezaji hawezi kuwa kwenye fomu muda wote, au labda kuna shida nyingine ambayo inapelekea kuporomoka ama imepelekea kuporomoka kwa kiwango cha Aziz Ki?
Mhoji wewe.
Ah, Aziz Ki ameporomoka kiwango kwa sababu hayuko bora, sio bora.
Sio ulikolalia huko. Mtego umelalia huko.
Sio bora. Kwanza kuna vitu vinne. Moja, inawezekana lifestyle anayoishi, lakini pili, inawezekana mazoezi ambayo anapata kwenye timu yake kwa kutokana na benchi la ufundi ambao linamhudumia, lakini tatu ni personal technical and ability, unaelewa vizuri? Yes, lakini nyingine tunazungumzia ni focus, focus, focus. Nini mchezaji ambacho anatakiwa kufanya? Determination ndio kitu ambacho kinampoteza Aziz Ki Stefan. Kwa mchezaji anafanikiwa kwa four aspect. Moja, physical aspects. Physical aspect ni mzuri kwenye physical fatigue, unaelewa vizuri, lakini physical fatigue imegawanyika kama maeneo mawili, kuna mental fatigue and physical fatigue, unanielewa? Lakini tatu, personal ability and technical ability ya mchezaji mwenyewe. Lakini tatu, mazoezi mwenyewe ya mwalimu na mfumo anaopata anaoreceive kutoka kwa mwalimu mwenyewe, mwalimu ambaye ni benchi la ufundi, kwa sababu wao ndio wana initiate program, mifumo, wana inject kwenye brain za wachezaji, kwenye miili ya wachezaji, na ndio wana build hadi ambapo unajua mpira unaanzia kwenye mentality, yani kwenye mental. Unajua kama mpira unaanzia kwenye brain, maana yake miguu, akili na mwili vinafanya kile ambacho ubongo unataka. Mwalimu anapokuwa kwenye uwanja wa mazoezi anatoa program, maana yake anaufeed ubongo, anaulisha ubongo. Ubongo ukilishwa, maana yake uwe tayari kureceive. Ukiwa tayari kureceive, maana yake uwe tayari kudigest, maana yake kudigest, maana yake kusharabu. Ikiwa iko tayari kusharabu, maana yake.